Kwanza karibu sana Kimara. Hii ndio terminal kubwa kwa upande wa asubuhi ambayo inakuwa na pressure kubwa na population kubwa ya watu, kwa sababu watu wote wanaotokea kanda hii ya Kimara kwenda Kivukoni na kwenda gerezani na kwenda Moroko, wote wanapita kwenye eneo hili ndio wanaenda kusambaa kwenye maeneo yao ya makazi yao. Kwa hiyo kwa asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 2 kunakuwa na watu wengi sana. Na hapo kipindi cha nyuma kulikuwa na tendency kwamba watu wanaweza kuja, kwa sababu huduma zetu zinaanza tangu saa 10 na dakika saa 10:30. Huduma zetu zinaanza tangu saa 10:30 alfajiri. Lakini sasa kulingana na tendency ya baadhi yetu wamekuwa wakisubiri ule muda ambao ni wa pamoja ambao ni saa 12:30 mpaka saa 2. Kwa hiyo unajikuta kwa muda huo watu wote kwa wakati mmoja wametoka kwa tree, ambako namna kwa manage inakuwa ni kubwa pia. Lakini ukiingia kuanzia saa 10:30 ambapo tunaanza huduma mpaka saa 12 kamili unakuta mabasi yetu yanatembea level city na watu wa kawaida. Ikifika saa 12:30 ndo ongezeko inaongezeka kulingana na watu, makazi, biashara wanafanya eneo moja, maofisi yako upande mmoja, lakini pia na muda wetu wa kazi unakuwa ni ule ule ambao una mfananio. Kwa hiyo unajikuta operation inakuwa na changamoto kwa mazingira hayo kwa muda huo wa piki. Lakini tunaendelea kupambana nayo. Lakini kama ulivyouliza kwamba magari mengine tumekuta barabarani, ni kweli mabasi yetu haya yana uchakavu mkubwa kutokana na muda ambao yamefanya kazi. Tangu 2015 yalipofika huku yakaanza 2016 yamefanya kazi mpaka sasa hivi ni zaidi ya miaka 9 au 10. Kwa
Mkataba wenu unasemaje? Mkataba wenu unasemaje kuhusiana na kubadilisha haya magari?
kubadilisha.
Kwamba yatadumu haya hayo magari mpaka miaka 20, 30, Watanzania wakiwa wanaumia na wananyeshewa na mvua kwenye magari, au mkataba wenu ukoje?
Hapana mkuu. Mkataba wetu ulikuwa ni miaka 9, na ndio maana sasa hivi uongozi umejiandaa kuagiza mabasi mengine kwa ajili ya kuja kurescue.
Sasa haiwezekani mkaagiza mabasi wakati tayari mabasi haya yanavuja humo ndani. Simlete mabasi mengine tangu mwanzo. Yaani magari saizi yanaharibika, Watanzania wanapiga makelele, wanatukana serikali, na ninyi mpo mlioshinda hiyo tenda. Mnasubiri mpaka gari linyeshewe ndani, livunje mavioo kila kitu, alafu nyinyi ndio muagize mabasi. Hiyo si dharau kwa Watanzania?
Hapana Mheshimiwa Rais.
Hivi tukisema kwamba mnafaa kuendesha tena hiyo huduma, mnafaa nyinyi ndani UDART?
Sawa, mkuu, samahani.
Kwa sababu sasa hivi hii mwendokasi imepoteza hata ladha. Mtu mwenye tai yake na kila kitu hawezi kupanda tena hii mwendokasi. Watu wanaingilia madirishani kwa sababu huduma zenu zimekuwa mbovu na kila kitu. Na Watanzania hao wanalia kila siku. Watu wanatakiwa kuwahi makazini. Na haya mkuu wa wilaya amekuwa akilalamika kila mara, anahangaika, na mpaka kuna wakati alipropose labda tuingize hata mabasi mengine, lakini tukaogopa tena kwamba tunaweza tukaua watu kwa sababu ya direction ya hii milango ya mabasi. Kwenye video clips nyingi zinazotembea watu wanaingilia madirishani. Video clips nyingi zinazotembea magari yameharibika barabarani. Video nyingi zinazotembea watu wana kadi wamesimama kwenye vituo vya mabasi na mabasi yanafika yamejaa na kadi zao zina pesa. Lakini pia video clips nyingi zinatembea magari yanavuja, watu wananyeshewa mvua ndani, wameshika miavuli ndani. Hiyo ndio adhima Mheshimiwa Rais tunakoelekea.
Hapana Mheshimiwa, ndio maana maandalizi yanafanyika, ndio maana maandalizi yanafanyika makubwa kwa ajili ya kuongeza mabasi.
Sikufuja mali za Watanzania hapo. Yanafanyika makubwa kwa sababu ya failure. Maana ni kwamba tunabuni how kwenda mbele kwa sababu mmefeli. Sasa tukienda kwa mfumo huo, nchi haiwezi kuwavumilia. Ndio maana mimi nimeamua kuja hapa mapema. Inatia hasira na lazima pia muwajibishwe kwa sababu mnafeli katika kuendesha huduma. Tangu mwanzo miaka 9 hamjabadilisha magari. Hata mtu binafsi tu gari la miaka 9 limeshachakaa. Lakini hili ni basi la abiria linakwenda linarudi. Miaka 9 hamjawahi kubadilisha gari. Hata ungelikuwa ni wewe miaka 9 nguo hiyo hiyo. Hiyo nguo itakuwa na uhalali wa kuvaliwa kweli? Zitakuwa na viraka vitupu. Sasa hawa ni Watanzania wanaopanda magari, wanaopaswa baadaye kuja kumpigia Rais Samia kura za kumchagua tena. Halafu leo ninyi mnasabotage juhudi hizo za kisiasa, juhudi za kiuongozi, juhudi katika kutoa service za Watanzania.
Samahani.
Hii haiwezekani.
Samahani kwa
Na ndio maana kama mtakuwekwa tena katika wale ambao tumewachagua, kama mtawepo tena kwenye hizi barabara, nitapropose msipatikane kwenye hizi barabara kubwa, kwa sababu mmeaminika miaka 9 na hamjafanya chochote. Watu wanalalamika kila mahali tu. Sio labda mkuu wa wilaya una hoja fulani kadri ambavyo ulikuwa ukilalamika. Mike hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwanza kipekee kabisa ni kushukuru wewe binafsi baada ya kuwa umesikia kilio cha wanaubungo na maeneo mengine kuhusiana na adha ya usafiri ambayo wanaipata katika kipindi hiki. Na wewe mwenyewe umefika hapa asubuhi hii mapema kabisa, umeshuhudia idadi kubwa ya wananchi ambao bado wako kituoni wakisubiria usafiri kwenda kwenye maeneo ya kazini. Na hapo umeeleza vizuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba adha hii ina athari ya moja kwa moja kwenye uchumi wetu kwa sababu wananchi wanachelewa kufika katika maeneo ya kazi. Na sisi hapa katika ngazi ya wilaya tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana. Cha kwanza, magari mengi sana yameharibika. Lakini sio tu yameharibika, mengine yanaharibika barabarani na kusababisha foleni. Kwa sababu linatoka, linakufa barabarani, linakaa muda mrefu halijafanyiwa matengenezo, linasababisha foleni kwa sababu watu hawawezi kupita. Lakini pia changamoto ambayo tulionayo na wananchi ambacho wangetaka kukijua au kukisikia ni kwamba basi ni hatua zipi za muda mfupi ambazo zinachukuliwa sasa kutatua changamoto hii, kwa sababu hapa kama anavyoeleza operations manager ni kwamba wako kwenye mchakato wa kununua mabasi mengine. Yatakuja lini? Yatatatuaje tatizo lililopo kwa sasa hivi? Kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni shuhuda kwamba wananchi sasa hivi wako vituoni tayari. Hata ukimwambia mwananchi huyu kwamba subiri mpaka mwezi wa 11 wa 12, bado anakuwa haelewi kwa sababu anatakiwa aende kazini leo. Wewe hapa ulipo mkuu wa mkoa unamsubiri umuone mtu kazini. Kwa changamoto iliyoko nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni lini au ni namna gani ambayo UDART sasa wanajipanga kutatua kwa muda mfupi changamoto hii hapa, kwa sababu mojawapo ya jukumu lao walilopewa na serikali sio kulalamika na kutoa ahadi peke yake, ni kutatua tatizo lililopo. Kwa mimi nakushukuru sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kufika asubuhi mapema kabisa kujionea hali hii na kutaka sasa kupata majibu ya nini ambacho UDART wanajipanga kwa muda mfupi na kwa muda mrefu kutatua changamoto hii. Nakushukuru sana mkuu.
Mna mabasi mangapi mpaka sasa yanayo operate na yanayofanya kazi? Nikiweka mtu hapa tuhesabu mabasi ambayo yanapatikana kwenye hii barabara, tuhesabu kutoka asubuhi mpaka jioni kwa plate number, tujue yako mabasi mangapi kwa sasa.
Kwa sasa mabasi yanayofanya kazi ni 60 na kuendelea.
Sasa mabasi 60 ndio yanaweza kupakia wanafunzi wote hao au watu wote hao, mabasi 60. Mabasi 60, na mara kwanza alikuja karibu 200.
Zamani mkuu wa mkoa, zamani. Nani kampuni yetu imepitia na changamoto pia ya kiuongozi, ambako ndo mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais amechukua jukumu la kubadilisha uongozi ambao ndo kidogo unaleta tija hii, ambako tunaelekea kubadilisha magari na kuagiza magari mengine, ambako changamoto hiyo awali ilikuwa ni changamoto ya kiongozi pia, lakini kwa sasa hivi mwaka juzi, mwaka jana, ni kama mwaka mmoja.
Uongozi umebadilika lini? Mpaka sasa hivi ni miaka mingapi? Nini taratibu za muda mfupi zinazoweza zikachukuliwa baada ya uongozi mpya?
Taratibu za muda mfupi ndo kama nilivyoeleza awali kwamba mfano mkuu wetu alishaenda mpaka China, ameshaagiza basi la kwanza la mfanano. Kwa hiyo kilichobaki ni kuagiza yale mengine ambayo yatakuja kurescue hii hali. Tayari lile la kwanza limeshafika na linafanya kazi tayari kwenye test route ya Morocco.
Sasa hapa tuko kwenye majaribio. Testimony hii, yani hatuko kwenye majaribio. Miaka 9 experience kwenye barabara. Unajaribisha nini tena?
Ndio maana tukasema kwamba kulikuwa na changamoto za kiuongozi, lakini sasa nia
You have 9 years of experience. Kama basi unataka kujaribisha, unajaribisha kule kule tu.
ya ndio maana nikasema kulikuwa na changamoto za kiuongozi, lakini kwa sasa kwa trend tunavyoenda
Kama ni basi la CNG, si linatumia nini hilo basi?
CNG gesi inatumia gesi hilo.
Sasa gesi unajaribisha wapi? Si ndio unatakiwa unamwaga magari kwa ajili ya kuendelea na kuhudumia watu.
Yani ya ndio limekuja la kwanza, mengine ndio yanafuata mkuu wangu.
Lini anakuwa amefika?
Siwezi kusema exact ni lini, lakini
Hawa Watanzania wanataka majawabu kwa sababu umeshaagiza mabasi. Lini anafika? Mimi nikiagiza mzigo wangu China najua kabisa kwamba mzigo wangu ndani ya siku 21 umeshafika hapa. Nyinyi lini mmeshaagiza? Mmeshalipia kule?
siwezi kujua tarehe nani.
Na kama mmeyalipia yameshaingia kwenye meli? Ili mimi nikuhesabie kwamba meli itasafiri kule kwa siku 21 au siku 30 au siku 40 kufika bandari ya Dar es Salaam. Mmeagiza lini na lini anafika?
Samahani, sitasema sana kutaka kuonania.
Sasa napaswa kuwa na majawabu.
Sitasema sana.
Napaswa kuwa na majibu. Kwa sababu haiwezekani mkaagiza kitu ambacho hakijulikani kinafika lini. Mkurugenzi wako anapokutuma, anakutuma mtu mwenye majawabu. Kwa sababu hapa yupo yeye mwenyewe kupitia wewe. Mkishindwa kutoa majawabu maana yake mmefeli ofisi nzima kutoa majawabu.
Bado nisaidie.
Unataka kumsaidia? Haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Daniel Madilu.
Jitambulishe ni nani? Na unaweza kukuta mtu anakuja tu hapa anajibu kumbe ni tapeli.
Mimi naitwa Daniel Madilu.
Sogea mbele, eh?
Naitwa Daniel Madilu, ni meneja mpangaji ratiba na udhibiti.
Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni ilisha tathmini na ikaona changamoto ya usafiri na uhitaji wa mabasi na imefanya jitihada mbalimbali.
Huko tumeshatoka kwa sababu ni miaka 9 mlionayo, mmeshagundua matatizo.
Ndio, ndio, ndio,
Barabara si mmeona zinaongezeka. Hizi barabara nani atazihudumia?
sisi ni mmojawapo watoaji.
Hilo tu kuongezeka kwa barabara, ninyi UDART ilipaswa mwe mmeshachangamka.
Ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, magari tayari tumeshaoda na tunayategemea mwezi wa 9 yatakuwa yameingia hapa 100 ya gesi.
Mmeoda magari mangapi? Magari 100, production yake ikoje? Kwa kule kwenye kiwanda yanazalishwaje? Yameshazalishwa, yamepakiwa au bado hayajapakiwa?
Bado haijapakiwa, lakini uzalishaji
Uzalishaji wake unamalizika lini? Wana ratiba kwamba mpaka tarehe hii tumemaliza uzalishaji. Kutoka tarehe hii taratibu za handover, kutoka taratibu hii kupakia kwenye meli na kuondoka. Taratibu wake ukoje kwa basi mlioagiza?
mabasi tunayatengenezea China na components muhimu zinatoka mataifa tofauti tofauti kwa sababu tunatafuta ubora.
Yaani wala haina shida ya hizo vitu vyote hivyo. Mimi ninachouliza tu hizo process zote ni kwamba mwisho kabisa basi bwana basi lako hili hapa ni lini?
Kwa hiyo tunategemea
Halafu baada ya hapo wewe usafirishe kuja hapa ni lini?
mwezi wa 8 mwishoni itakuwa ndio yatakamilika utengenezaji, na mwezi wa 9 watakuwa wanasafirishwa kuja hapa Dar es Salaam.
Na njia mtakayo operate ni njia gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sina hakika kwa sababu tayari kuna mazungumzo ambayo yako serikalini na jitihada zinaendelea, kwa hiyo sina la kusema kwa sasa.